Karibu sana, karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Natumai uko sawa. Mungu amekuhifadhi, wiki yako imekuwa njema, amekutawala, amekulinda hadi wakati huu. Wananiita Onyango Eric, ningependa nikukaribishe kwa ibada ya siku ya leo. Najua kwamba Mungu anaenda kusema nawe kwa njia ya ajabu sana. Leo ningependa niongee kuhusu somo ambalo tumekuwa tukiitetea sana. Tumekuwa pale mstari wa mbele kutetea, lakini inazidi tu kujirudia rudia. Naongelea kuhusu mbona magwiji wa injili wanaanguka. Ukisoma kwa majarida, ukisoma kwa magazeti, ukitazama kwa runinga, unapata kuna ile interview ya mtumishi wa Mungu ambaye alianguka. Ama unapata kuna mwingine anakuwa sasa yeye ndio watu wanamuongelea kwa ajili ya alianguka mahali. Mbona watu hawa wanaanguka? Watu ambao wamefanya huduma kwa muda mrefu sana, unapata mtu amejipata kwa sakata kubwa sana, ama ametenda dhambi kubwa sana, inakuwa mpaka inakuwa kanisa inachekelewa. Mbona watu wanaanguka? Mbona magwiji wa injili wanaanguka? Mbona wale wasanii wa nyimbo za injili wengine wanajipata kwa mambo ambayo hayafai, mambo ya aibu? Ni nini inachangia watu wale kuanguka katika imani? Wiki hii tu kuna ama bado inaendelea, kuna mwimbaji wa nyimbo za injili ni mwanadada ako katika mambo ambaye hata inamletea shida kwa ndoa yake. Unapata huyu mwanadada alienda pale akachukua picha akiwa uchi, na kuna watu wameanza kumtetea, oh, usijudge. Hata mimi nilikuwa kitambo nilikuwa pale na nikiona mtu wa injili pale anaingiliwa, naingilia pia mimi namtetea. Lakini mbona watu wanaanguka? Mbona watu wa Mungu wanaanguka? Mbona wale watu ambao wachungaji, maaskofu ambao tumewaenzi kwa miaka nyingi sana, mbona wanajipata katika taabani? Ningependa niende moja kwa moja nichambue kwa nini hao watu wanaanguka. Cha kwanza, wengi wao wanakosa kutambua kwamba umaarufu inatoka kwa Mungu, si kazi yao. Unaona pia Mfalme King Nebuchadnezzar alisema kwamba mimi ndio nimefanya mambo haya, akakosa kumpa Mungu tukufu. Unapata mtu pengine Mungu amemwezesha, ameenda mpaka akakuwa na tua, anakuwa na ziara kwenda ng'ambo, akirudi anabadilika, maana anaona ni nguvu zake, ni umaarufu wake imempeleka mpaka akakuwa na hizo msafara. Kuna mtu anaona kwamba ni uwezo wangu, ile ujanja wangu, yani uadilifu wangu, zile connection zangu ndo zimefanya ninakuwa mtu ambaye natajika, mtu ambaye nasifika. Lakini wengi wanasahau kwamba kujulikana inagharimu mkono wa Mungu. Kuna wasanii wazuri sana, kuna wachungaji wazuri sana, lakini hawajapata umaarufu ambaye unapata wale magwiji wako nayo. Kwa hivyo kuna wengine wanaona ni mimi, wanaona wale wachungaji wa pale mashinani hawezi kuniambia kitu, maana wanifikii. Yaani wanachukua hiyo upako ni kama wao. Unasema kwamba mimi ndio mzuri, ile mtaa ni mimi tu, na tunakosa kujua mambo haya. Unagundua kwamba wakati ambapo nilikuwa kijana, tulikuwa tunaenda kwa kitu ambacho kinaitwa Showtime pale Florida. Pale unapata kuna vijana walikuwa wazuri sana kukatika, kuna vijana walikuwa wazuri sana kuimba, hata kuna wasanii wakubwa walikuwa wanaenda pale kuimba. Wanaenda pale, unasikia kijana aliimba pale vizuri, kesho kutu unaisikia kwa redio, unashindwa nini inaendelea. Kijana anasema ni wimbo wangu, niliimba mahali fulani, lakini watu wanasema huyu anatumia tu huyu jamaa julikane. Unapata watu wengi sana wanachukua sifa zao ni kama ni nguvu zao, wanachukua umaarufu wao kama ni nguvu zao. Juu unapata wale vijana pale ni wazuri, lakini miaka nenda miaka rudi, hakuna mtu anawatambua. Ni wazuri kuliko wengi ambao tunasikia hapa kwa redio. Hata ukiangalia kila Jumapili kwa hizi mitaa zetu kuna mtu ana launch album, na pale utapata kuna wasanii wanakuja kutumbuiza. Unapata wengine ni wazuri, unajiuliza hawa Sijawasikia hata katika maredio ya zile za kijamii, community radio station, lakini hawajapata hiyo fursa. Lakini unapata kuna mtu gwiji anaanza kuwa pale, anajiona ni nguvu zangu. Ndio maana Mungu akaambia Ibrahimu, I will make your name great. Yaani ni mimi ndio nitafanya jina lako likuwe jina kuu, ni mimi ndio nitakupa sifa. Kwa hivyo unapata wasanii wengi na magwiji wengi wanakosa kutambua hizi nguvu ni zangu, ni za Mungu, na wanaleta shida. Mungu anawaachilia, anasema sasa, ukitaka sasa wacha nikuachilie, na wanapata shida sana katika huduma, maana tayari hawajatambua hii nguvu inatoka kwa Bwana. Kitu ambacho pia kinafanya watu wengi wanaanguka katika imani, haswa magwiji, wanakosa kukuwa na matumaini kwa Bwana. Mungu ndiye alikufanya ukatambulika, lakini we sasa unaacha kumtumainia Bwana, unaanza kutumia mambo yako, unaacha kumtumainia Bwana, unaanza sasa kufanya mambo mengine. Unapata kama ni wa kike anaenda pale anafanya scandal ndio aseli hiyo ngoma yake. Kama ni wa kiume anaenda pale anafanya kitu fulani ndio watu wamtambue, watu wamuongelee. Maana tena amesahau ni Mungu ndiye atakuweka pale juu. Anaona pengine mimi nitafanya kitu fulani, nitafanya scandal fulani ndio niende pale juu, hii ngoma watu waifuate. Unaacha kutumainia Bwana akuinue. Hata wachungaji siku hizi wameanza tabia, wanaacha kumtumainia Bwana, wanafanya scandal, wanafanya ucheshi, wanafanya miujiza za ucheshi, yani ya kufanya watu wawaongelee. Tumeacha kumtumainia Bwana. Wakati ambapo tunamtumainia Bwana, maandiko yanasema the joy of the Lord is our strength. Ni yeye anatupa hiyo nguvu. Ukimtumainia Bwana anakupa nguvu ya mpenyo. Kuna siku nikakuwa na somo ya kuongea kuhusu malango ya miji kufunguka. Ni Mungu anaweza kufungua ya malango. Kwa hivyo inafaa mtumainie Bwana. Ambia Bwana, mimi nimechoka kukua underground, nataka nikuwe pale nimebobea. Kuna kibao ambacho kimeimbwa pale na Mtanzania anasema hii si kiwango changu. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka ufike, lakini tu itawezekana ukimtumainia Bwana. Tunaongelea Ibrahimu, tunasema mambo ambayo Ibrahimu alitenda, makuu ambayo Ibrahimu alitenda, mambo mazuri ambayo alitenda. Akakuwa mtu ambaye ukiangalia Wayahudi, Waislamu na Wakristo wanatambua Ibrahimu kama baba yao. Ibrahimu alifanya nini tofauti? Ni nini Ibrahimu alifanya ambalo watu wanamuenzi hadi wakati huu? Wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Ibrahimu alifanya nini? Tunajua kwamba Ibrahimu hakutoka katika kizazi cha kumcha Mungu. Babu zake, baba zake walikuwa wanaabudu miungu. Lakini mbona tunatambua mtu huyu? Mbona tunaheshimu Ibrahimu? Mbona tunamtaja mpaka wakati wa leo? Nataka nikuambie, tutasoma kitabu cha Mwanzo ujue kwa nini Ibrahimu aliweza kushinda. Kwa nini Ibrahimu alikuwa mtu wa kushawishi wakati wake. Kwa nini Ibrahimu alizidi kuwa na nguvu. Twende kitabu cha Mwanzo 15 pale 6. Nataka tu nikujuze Ibrahimu mbona alikuwa mtu shupavu. Inasema hivi, Abraham put his trust in the Lord, and because of this the Lord was pleased with him and accepted him. Ibrahimu alimtumainia Bwana na Mungu akamkubali, akapendezwa na yeye. Kwa hivyo wakati ambapo unamtumainia Bwana, wakati ambapo umeweka matumaini yako kwa Mungu, Mungu atapendezwa na wewe na atakukubali. Si lazima ufanye scandal ndio ngoma yako iende mbele. Fanya tu kama Ibrahimu alifanya nini? Alimtumainia Bwana na Mungu akapendezwa na yeye na akafanya nini? Akamkubali. Magwiji wengi wanasahau kumtumainia Bwana. Unajua kwamba mimi nguvu zangu haziwezi, ni Mungu tu ataniwezesha. Lakini mara nyingi watu wanatafuta mbinu zao, tunatafuta fikra zetu ya kuinuka, tunasahau kumtumainia Bwana. Ibrahimu akamtumainia Bwana, Mungu akamkubali, juu alipendezwa na yeye. Ningependa nikuambie pia kitu ambacho kinachangia magwiji Kuanguka, kitu ambacho kinasababisha watu wa Mungu wakuwe walete madhara, walete aibu kwa ufalme wa Mungu, wafanye mambo ambayo yana hata inakuwa ni aibu kusemeka. Wengi wao wako na majivuno, wanajivunia. Na ukisoma kitabu cha Methali 6, kuna yale mambo ambayo Mungu anachukia zaidi. Kuna yale mambo Mungu anachukia zaidi, na mojawapo ni mtu ambaye anajivunia, a proud person, a proud look. Mungu, kuna vitu 7 Mungu anachukia zaidi. Ukisoma kitabu cha Methali 6, enda pale kuanzia 16, utagundua Mungu anachukia wale watu ambao wako na majivuno. Unapata mtu, Mungu alikuinua, ulikuwa pale chini, Mungu akakupa neema, akakupa kanisa, akakuwezesha ukajulikana, vibao vyako vikakubalika. Unaanza kuwa na majivuno. Unaanza kusema mimi. Kuna mwingine alikuwa anasema siku nyingine kwa runinga ati mimi kama una 50,000 usinipigie simu. Nikajiuliza, wewe na kuita crusade unataka nikupee 50,000 uimbe dakika 10? Hiyo ni majivuno. Kuna wasanii wengi mimi nimeona, wacha nikuite, nimeacha wale wengine, wewe unaniambia bila 50,000 usiite hata maneja wangu. Siku hizi unapata vile wasanii wa dunia, unapata msanii wa injili anakuambia ukinialika, anakupea vikwazo, vigezo vingi sana. Anakuambia mimi nataka uniletee kitu fulani backstage, uniletee kitu fulani. Yaani vile wale wa dunia wanafanya ati oh, wa dunia wanaitisha pombe pale backstage. Yeye anasema mimi nataka uniletee Del Monte kadhaa pale, ukue pale unichukulie gari ya Uber. Wengine hata wanasema nibukie ndege aina ya business class ndio nikuje kutumbuiza watu, na unakuja pale dakika 10 unaimba wimbo 2. Nimejionea mara nyingi sana majivuno, alafu baadaye Mungu anakuachilia. Maana pride come before fall. Wakati ambapo unajivunia, mwisho wako inakaribia. Wakati ambapo unaona umefika, ujue kwamba mwisho wako inakaribia. Wakati ambapo unaona kwamba wewe ndio unatamba, wakati ambapo unaona wewe ndio kusema, wakati ambapo unaona hakuna mtu atakwambia kitu, ujue mwisho wako iko karibu. Mungu anapenda wanyenyekevu. Anasema ukisoma kitabu cha Mathayo 5, tunaambiwa kwamba kuna Mungu anasema kwamba blessed are them that meek, for they shall inherit the earth. Wanyenyekevu ndio watapata mazuri. Mungu anataka tunyenyekee. Mungu anataka tunyenyekee ndio atuinue. Lakini watu wako na mabawa. Watu wanajiona kwamba hawawezi kuambiwa kitu. Watu wanajiona wamefika. Watu wanajiona kwamba mimi huwezi kuniambia lolote. Unaambia msanii, hii mambo ambayo unafanya umetoa wapi? Hii mambo ambayo unafanya umetoa wapi? Anakuambia hakuna kitu utaniambia. Hakuna kitu ambacho utaniambia, mimi nimefika. Utapata hiyo katika kitabu cha Mathayo 5. Mungu anapenda wanyenyekevu. Nyenyekea, Mungu akuinue. Lakini wakati ambapo unakuwa pale unajivunia, unasema mimi siwezi kwenda kanisa fulani, siwezi kwenda kuhubiri mahali fulani, siwezi kwenda Kawangware, huko security yangu siwezi kwenda pale, usalama wangu siwezi hizi microphone zinaharibu sauti, siwezi kwenda kuhubiri pale. Unasahau Mungu alikutumia kama una microphone. Wakati huu ile pride, ile majivuno imekuingia, Mungu anakuachilia na inakuwa virahisi sana we kuanguka. Shetani anagundua watu ambao wanajivunia, anafuata tu pale, maana anajua huyu mtu karibu kuanguka. Ndio maana unapata watu wanaanguka usiku na mchana.
Wakampinduka sana wote, wakasema hawamjui. Tena anaingia kwa nyumba hawamjui.
Kuna kitu Ambacho pia kinasababisha magwiji kuanguka, watu ambao wamefanya kazi ya Mungu kuanguka. Wengi sana tumewaona. Siku hizi inakuwa ni kawaida kuangalia majarida, unaona pale kuna mtumishi wa Mungu amefanya kitu cha aibu, mbona watu wanaanguka? Utagundua kwamba hawaheshimu miili zao, hawaheshimu miili zao. Hawaheshimu miili zao. Ningependa hapa ujue kitu kimoja. Ukijiunganisha na Bwana unakuwa kitu kimoja na yeye. Wakati ambapo mwili wako umeunganika na Bwana unakuwa kitu kimoja na yeye. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, waraka wa Korintho wa kwanza, tuende pale, tuanzie 15. Do you know that your bodies are members of Christ? Shall I then take the members of Christ and make them members of prostitute? Never. Or do you know that he who is joined to a prostitute become one body with her? For it is written, the two will become one flesh. But he who is joined to the Lord become one spirit with him. Flee from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body, but the sexually immoral person sin against his body. Do you know or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit within you, whom you are from God? You are not your own, for you are bought with a price. So glorify God in your body. Wakati ambapo unatumia mwili wako kwa njia ambayo impi Bwana utukufu, wakati ambapo unatumia mwili wako kufanya usherati, wakati ambapo unatumia mwili wako kufanya mambo ya maovu, ujue kwamba wakati huo ijaungana na Bwana. Maana wakati ambapo tulimkubali Yesu, tuliunganika pamoja naye, tukakuwa kitu kimoja naye. Maandiko inasema kwamba mwili wetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hakuna vile tutaunganisha mwili wetu na mwili ya washerati. Unapata askofu anafanya mambo mengine, anajipata kwa sakata ya aibu sana. Wachungaji wanajipata kwa sakata ya aibu sana. Wasanii wa Injili si kitambo, kuna wawili ambao walipatikana kwa ile inaitwa kombi, wanalala na msichana mdogo, wasanii wakubwa wa Injili. Maana walisahau miili zao si zao, mwili zao ni za Bwana, zimenunuliwa kwa gharama. Kuna dhamana ambayo Yesu alilipia kwa mwili ya Wakristo. Kwa hivyo wakati ambapo mwili wako uitumii kwa njia ya utukufu wa Bwana, ujue kwamba unatenda makosa. Wakati ambapo unaunganisha mwili wako na makahaba, wakati ambapo unaunganisha mwili wako kwa usherati, unajua usherati ndio dhambi ambayo unatenda kinyume na mwili wako. Imekuwa ni kitu cha kawaida watu kupachikana mimba kanisani, imekuwa jambo la kawaida. Wazee wa kanisa kuwa na wasichana wadogo imekuwa cha kawaida. Watu wa kwaya kupachikana mimba. Kwa nini? Wamesahau mwili wao ilinunuliwa. Mwili wao si wao tena, ni wa Kristo. Mwili wao inafaa iheshimiwe. Mwili wao ni ya utukufu wa Bwana. So glorify God in your body. Glorify God in your body. Mpe Bwana utukufu na mwili wako. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hekalu ya Roho Mtakatifu haiwezi kuwa mahali pachafu, haiwezi kuwa mahali ambapo haina utukufu, haiwezi kuwa mahali ambapo inamkwaza.
Biblia inasema tusi grieve the Holy Spirit. Kuna wengine wanahuzunisha Roho Mtakatifu. Unapata mtu umeokoka, lakini maisha yako si kama mtu ameokoka. Auheshimu mwili wako. Wakati ambapo unaheshimu mwili wako, utukufu wa Bwana inapatikana. Lakini wakati ambapo unaishi kama mpagano na umeokoka, ukiangalia hizi malodging hizi za hapa tu karibu zimejaa Biblia, zinatoka wapi? Ni Wakristo wanaenda mahali pale kufanya usherati, hawaheshimu mwili zao. Wakati ambapo unaheshimu mwili wako, utukufu wa Bwana inadhihirika. Heshimu mwili wako. Paulo alikuwa anaongelea kanisa hii ya Wakorintho, na hii kanisa ilikuwa na hii tabia ya usherati. Anasema mambo mengi sana kuhusu mambo ya usherati, na hii ndio mambo ambayo inajikita wakati huu. Makanisa zetu hatuhubiri kuhusu mambo ya usherati, hatukatazi usherati. Ndio maana inakuwa ni jambo la kawaida, inakuwa ni jambo la kawaida. Tumekosa kuheshimu mwili wetu, kitu ambacho pia kinasababisha watu wa Mungu waanguke katika imani, magwiji wa Bwana waanguke. Wanafuata mitindo na mienendo ya hii dunia, wanafuata mienendo na mitindo ya hii dunia. Paulo anazungumza, anaongelesha kanisa Warumi, anawaambia, anawasihi, anawasihi. Mtumishi wa Bwana anaenda mpaka anawasihi, anawabembeleza, anawabembeleza mtumishi wa Mungu. Ndio maana anaongea, anasema, I appeal to you therefore, brothers and sisters, brothers, by the mercies of God. Anasihi kanisa na wasihi kwa rehema za Bwana, muwakilishe miili zenu kama dhabihu iliyo hai. I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable before God. Nilianza kwa kusema Ibrahimu alimtumainia Bwana, Mungu akapendezwa na Mungu akamkubali. Pia hapa Paulo anafundisha kanisa Warumi jinsi ya kukubalika na Bwana. Anawaambia kwamba nawasihi kwa rehema za Bwana, mtoe miili zenu kama dhabihu iliyo hai ya utakatifu ambayo inakubalika kwa Bwana. Mwili zetu tuziweke ziwe dhabihu, dhabihu iliyo hai. Kuna dhabihu ambayo Mungu alikuwa anaikataa. Kuna dhabihu ambayo watu walikuwa wanatoa, Mungu anaikataa. Si kila dhabihu ambayo imeishi. Kuna dhabihu ambayo imekufa. Kuna watu ambao wanakaa ni kama wameishi lakini walishakufa, maana hao ni dhabihu ambayo imekufa. Wakati ambapo mili zetu tunazifanya zikose uhai, wakati ambapo tunawakilisha mwili zetu kwa njia ambayo haina utukufu, kwa njia ambayo haina roho ya Bwana, tujue kwamba ni dhabihu ambayo itakubalika. Mungu anataka akubali maombi yetu. Mungu anataka tukubali jinsi alikubali Ibrahimu, lakini wakati tutatenda dhambi tujue kwamba Mungu atatukataa. Hawa wasanii na wachungaji ambao wanapatikana katika hii mambo, kwa hizi masakata, kwa hizi makashfa, kwa hizi mambo mabaya, ujue kwamba wengi walisahau miili zao zikuwe dhabihu iliyo hai ya utakatifu, ya kubalika mbele za Bwana. Kuna watu wanafanya vitu vingine hatari sana, vitu za aibu sana, na sisi tunasema kwamba oh, wanaonewa. Don't judge. Nitakuwa naongelea mambo haya. Don't judge. Na mnafanya aibu kwa kanisa, unafanya watu wengi unawafungia bingu, maana mili zetu tumekosa kuzileta kwa Bwana kama dhabihu iliyo hai. Tukiendelea mbili inasema, do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewal of your mind.
That by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect will of God. Paulo anaongea, anasema usiige mitindo ya hii dunia. Tunafuata mitindo ya hii dunia. Dunia ndio inatupea guide. Tunafuata trend ya hii dunia. Na Biblia inasema sisi si tuko na ubalozi wa mbinguni. We are Christ ambassadors. Sisi ni wapita njia wa hii dunia, lakini wengi wetu tunafuata mitindo ya hii dunia. Vile wana dance ndio tunataka tu dance, vile wanavaa ndio tunataka tuvae, vile tunafanya mambo ndio tunataka kanisa inafuata. Ndio maana unapata wanaanguka. Watu wanafuata mitindo ya hii dunia. Watu wanafuata vile dunia inasema, vile dunia inafanya mambo ndio tunataka tufanye, na ndio tunataka tubadilishe dunia. Tutaiweza namna gani? Lazima tufanye mambo yetu kiungu. Lazima tufikirie kiungu. Biblia inasema kuna carnal mind na kuna spiritual mind. Kuna ile mawazo ya kidunia, unafikiria kidunia, unafanya mambo yako kidunia. Hata kuna zile dance ambayo tuna dance ni za kidunia. Unapata ule mwenye anaongoza anaangalia wimbo wa Diamond, anatoa pale dance na anafundisha kanisani. Anaenda pale anatafuta dance za Fally Ipupa ndiye anatufunza kanisani. Anaenda pale anatafuta kibao fulani ndiye anatufunza kanisani. Tunaiga ile ya dunia. Dunia ndio inatufundisha. Ndio tusell ngoma zetu. Lazima tufanye scandal, maana hivyo ndio dunia inafanya. Ndio nilikuwa naambia mtu, watu wanasema kuhusu mwanadada hakulazimishwa, alikuwa anachukua hiyo video akicheka akionyesha utupu wake. Ni dunia inafanya hivyo. Si kitambo Zari alifanya hivyo hivyo. Maana magwiji wetu wanaona Zari anafanya hivyo na anasell. Hata mimi wacha nionyeshe watu utupu wangu ili watu wakuje kwangu. Wengine wanafanya sex tape kama vile pale Marekani inafanyika, na ni wasanii wa Injili, si ati hawajui, wanafanya maana wanajua dunia inapenda hiyo, wanajua hii nitafutia watu. Tunafuata mitindo ya dunia. Ati Kim Kardashian alijulikana kwa sex tape, hata mimi nitafanya hivyo, alafu watu watanitetea. Nitaenda pale niseme, niende kanisa moja pale nipige magoti, watu waseme nimerepent. Mwingine pia atafanya hivyo, maana tunaiga mitindo ya dunia. Ndio maana Paulo anatuambia we should not be conformed to the pattern of this world, but we should be transformed by the renewal of our mind. Kitu ambacho pia kinaangusha watumishi wa Mungu ni double-mindedness. Double-mindedness. Double-mindedness ni ile akili ambacho unafikiria dunia, unafikiria Mungu. Na wasanii wa dunia wamegundua mambo haya. Wamejua kwamba Wakristo ni watu ambao hawana mwelekeo, ni watu ambao hawana msimamo, ni watu ambao hawana, ni watu walegevu. Kuna msanii Jumapili iliyopita wa dunia aliandika pale, akaambia katika mitandao yake ya kijamii, anaambia watu tokeni kanisa haraka sana tupige sherehe. Yaani tumefikia hapo. Maana amejua wale Wakristo wako kanisani akili yao nusu iko kanisani, nusu iko nje. Sasa anaambia tokeni kanisa haraka sana mkuje tupige sherehe. Nini inafanyika pale? Amejua Wakristo tuko na double mindedness. Akili yetu tunaangalia dunia, tunaangalia huku, tunaangalia kanisa, tunaangalia dunia. Dunia inafanya mambo gani? Dunia inaelekea wapi? Pale ndipo hata Yakobo akazungumza mambo haya. Akasema a double-minded man is unstable in all his ways. Wakati ambapo unayumba yumba. Chapter 1 verse 18.
Chapter 1 verse 8, samahani. Anasema he is a double-minded man, is unstable in all his ways. Itakuwa virahisi sana we kuanguka wakati ambapo nusu yako iko dunia, nusu yako iko katika ufalme wa Mungu. Wakati ambapo umeokoka lakini akili yako inafikiria sherehe, unafikiria club na umeokoka. Umeokoka unasema mimi naenda mbinguni, lakini hauoni skirt. Unapita nao kuwapita, mpaka wengine wanakuita huyu jamaa ndiye kuku danger, na bado pia kanisani uko na sifa. Watu wanajua huyu jamaa anapita na wasichana kanisani, na bado pale unasema umeokoka. Double minded, uko na akili kanisani na akili ingine iko dunia. Utakuwa unstable. Ndio maana wanaanguka, maana hawajasimama wima. Ndio maana magwiji wanaanguka. Ndio maana inakuwa ni aibu kwa watumishi wa Mungu ambao wanaanguka usiku na mchana. Tumechoka kuwatetea, maana mmeangalia dunia, mnaangalia kanisa. Fanya msimamo. Yesu akasema kwamba ukuwe moto ama ukuwe baridi, chagua moja. Wacha ile ati unataka pia ukuwe pale unapiga sherehe, kesho uko kanisani, leo uende unapiga bia. Unajua kwanza siku hizi watu wamegundua, mtu anajua mimi nitaenda nikunywe, kuna pombe yenye haina harufu, nitaenda nikunywe pombe fulani fulani, hazina harufu, hakuna mtu atajua. Kuna mtu anajua kwamba mimi nitaenda kutoa lock, kama anaishi Embakasi anaenda huko mahali kama Westlands, huko watu wanijui, napiga sherehe. Unasema mimi pengine naishi Utawala, wacha nikakunywe Githurai, mahali watu wanijui. Double mindedness inafanya watu wanaanguka. Umekuwa unaishi kwa maisha ya uongo na unapata ndio unaanguka. Wasanii wa Injili, unapata mtu hata angalia, kuna zile tunaita bridal shower, bridal parties, tunajua birthdays, tunaangalia hizo zinaitwaje baby showers za watumishi wa Mungu, nyimbo gani zinachezwa pale? Si nyimbo za dunia. Baby shower ya mtumishi wa Mungu pastor, unaiona pale kwa mitandao kijamii, nyimbo zinaimbwa pale ni nyimbo za wapagano. Mtumishi wa Mungu unaona pale mpaka wengine wanakuwa ordained, lakini unaopata pale kwa baby shower zenye wanaimba nyimbo za injili za dunia. Kwa nini? Wako na double minded na wanakuwa unstable. Ndio maana inakuwa virahisi sana ule mtu kuanguka, maana akili yake hajaamua ni Kristo. Anaonja dunia, anaonja binguni, anaonja binguni, anaonja dunia. Hao ndio Wakristo wengi. Hata kuna mwingine anaambia watu ati leo mtoke kanisa mapema tukuje tupige sherehe, maana anajua Wakristo hatuna msimamo, tuko kwa dunia, mguu moja, mguu moja iko mbinguni, mguu moja pale inaangalia dance gani iko pale, mitindo gani inaendelea mahali pale, club gani pale inashika, na bado unasema niko kanisani. Hao ndio Wakristo wengi. Ndio maana inakuwa virahisi kwa kuanguka. Kuna kitu ambacho pia kinasababisha watumishi wa Mungu waweze kuanguka. Wako na, nitasema, wanakosa maandalizi mema. Maandalizi mema. Maandalizi mema. Ukiangalia hata mtu akitaka kuwa daktari lazima aandaliwe. Lazima huyu mtu achukue kama miaka takriban miaka 7. Mtu akiwa wakili, akitaka kuwa wakili anachukua miaka kama 6 kama ni kidogo, miaka 4 shule, chuo kikuu na miaka 2 ya Kenya School of Law. Lakini unapata hapa katika Injili mtu anaokoka leo, kesho anafungua kanisa. Huyu mtu alijiandaa wapi? Ako na uhusiano na huyu Mungu ambaye anamhubiri? Unapata mtu anaokoka leo, wiki ingine anatoa album ati ametoa gospel. Ako na uhusiano na huyu Mungu? Anajua mambo yapi ya Mungu? Watu wengi wanakosa maandalizi, ndio maana wanaanguka virahisi sana, maana hawana knowledge. Kitabu cha Hosea inasema watu wa Mungu wanaangamia kwa ajili ya maarifa. Hawana hii maarifa, hawajui Mungu. Paulo alikaa miaka 3 pale Arabia, Mungu akimwandaa kwa huduma.
Wakati ambapo walikuwa wanachagua mrithi ule atachukua mahala pa Judas Iscariot, waliangalia yule mtu ambaye ameandaliwa. Timotheo, Paulo anamwambia jinsi ya kuteua maaskofu na wale madikon. Wanaangalia wale watu ambao wamekaa nao, wale watu ambao wameandaliwa. Lakini siku hizi unapata mtu ati anaokoka, ati mtu anatoka jela leo, kesho anatoa gospel. Anajua Mungu mgani? Amejifunza nini kuhusu Mungu? Uhusiano gani ako naye na Mungu? Ati mtu anakuwa kiongozi wa Mungiki, baada ya wiki moja ati amefungua kanisa. Uhusiano gani yako nao na Mungu? Paulo alichukua miaka 3 ya kuandaliwa. Wakristo lazima tukue tayari kuandaliwa. Tuandaliwe. Unapata ati mtu alijipata kwa gospel, ati maana ako na connection. Unajua pia gospel industry kuna wale makatel. Sasa mtu anaokoka leo lakini ako na connection. Anapiga simu kwa wale makatel wetu wacheza santuri, wale ma DJs, wale radio presenters, anapiga simu kidogo ngoma yake imeenda viral. Lakini mtu ana uhusiano na Mungu. Kwa hivyo mtu ametoa gospel lakini hajaokoka. Bado ana uhusiano na Mungu, bado haelewi Mungu, hajaandaliwa. Kesho anaanguka, mnasema oh gospel gospel. Huyu mtu mwenyewe hakuwa na uhusiano na Mungu. Wakati ambapo anatenda maovu, ajui anatenda maovu. Wakati ambapo anatenda dhamira yake haimhukumu, maana hata huyo Mungu hamjui. Anakuwa kama Cyrus, kama King Nebuchadnezzar. Ni watu ambao Mungu anawatambua kama watumishi wangu, lakini hawana uhusiano na Mungu. Hii ndio inafanya watu wanaanguka. Ati mtu amekuja gospel, baada kidogo anafanyiwa ile inaitwa ordination, ati anapewa kanisa. Huyu mtu anapewa kanisa lakini hana uhusiano na huyu Mungu. Ajui maandiko, ajui to divide the word of the truth, ajui hata kuchambua maandiko, ajui hata mambo ya kuomba. Unapata huyu mtu kesho yake anaanguka, mnasema oh watu wa gospel, watu wa gospel, lakini huyu mtu hakuwa na uhusiano na Mungu. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kuandaa watu. Kabla uwekelee mtu mkono, nilikuambia kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:22, Paulo anaambia Timotheo usikuwe na uwepesi kuwekelea watu mikono. Tunataka tu kuordain watu, tunaordain tu watu, tunaordain watu wenye hawana uhusiano na Mungu. Ati mtu ameimba tu gospel, tunasema sasa huyu sasa ni mtu. Beyonce ameimba gospel. Robert Kelly ambaye alikuwa katika ile mambo ya ubakaji, alibaka wasichana wengi sana, ameimba gospel. Wale ambao wanaitwa aje, Westlife, wameimba gospel. Wasanii wengi wa dunia wameimba gospel. Hiyo bado haiqualify mtu kuambiwa kwamba wewe sasa ukuwe mchungaji, wewe sasa ni gospel artist. You can sing but you are not a gospel artist. Injili ni mambo ya kueneza ufalme wa Mungu, ni kuambia watu kuhusu utakatifu, ni kuambia watu kuhusu ile mambo ya wokovu. Si ati juu mtu anaimba mstari, ameimba mambo yake afu anataja Yesu, alafu kesho tunampea tuzo ya gospel, ati gospel artist. Hao watu ndio wanatuaibisha. Hao watu ndio wanapiga kombi. Wanaume wawili wanalala msichana mdogo, na ni wale magwiji wa gospel, na tunasema ati yo don't judge. Hizi ndio tatizo ambayo tunapata, tunakumbana nalo kila siku. Tunapea watu sifa ambao hawafai. Si hata mtu kama Sauli. Sauli alitoa unabii, hiyo inamfanya kuwe nabii? La asha. Tunakuwa na uwepesi ya kubrand watu gospel artist juu mtu ametoa ngoma moja, juu mtu anataka gospel imekuwa ile sanitizer. Wale watu waovu wanakuja wanatoa ngoma moja gospel, tunawatakasa sawa, wako sawa. Lakini ya watu wajaenda through the process, wameconfess, wamerepent, wajaenda ile tunaita sanctification. Sanctification inachukua muda, watakaswe, inachukua muda, watayarishwe polepole, watayarishwe polepole, ndio mtu akuwe amesimama wima. Lakini unapata mtu alikuwa anaimba dunia, kesho umemweka, amekuja ameungana na kanisa lako, kesho unamweka praise and worship leader. Huyu mtu inakuwa bado zile hajakuwa sanctified, anaanza kuleta aibu, anaanza kulala na wasichana kanisani, maana hayuko sanctified, hajatakaswa.
Ukiokoka unakuwa justified, lakini sanctification take process, na hii ndio inaleta tatizo. Unaleta tu mtu, unaplantia mtu kanisa, bado hajaenda through process, hajafunzwa, hajatayarishwa, wanaleta aibu sana. Tumekuwa tunapitia kwa maibu kila siku, gospel artist, gospel artist, gospel preachers. Aibu tunaleta kwa ufalme wa Mungu, maana tujajiandaa kwa huduma, tujajiandaa kwa huduma, tunakimbilia tu huduma na sisi wenyewe tujajiandaa, tujajiandaa. Ningependa tuende kitabu cha Waefeso 4, kitabu cha Waefeso 4. Kuna mambo hapa Paulo anatufunza kazi ya watumishi wa Mungu, ile kazi ambaye mtu akikuja chini yako inafaa kuwe mstari wa mbele kumfanyia. Maandiko inasema hivi, tukianzia pale 11, 4:11, it was he who gave gift. He appointed some to the apostles, others to the prophets, others to be evangelists, others to be pastors and teachers. He did this to prepare all God's people for the work of Christian service in order to build up the body of Christ. And so we shall come together to the oneness in our faith and in our knowledge of the Son of God. We shall become mature people, reaching to the very height of Christ's full stature. Yaani watu hawajakomaa na tunakimbilia kuwapea wadhifa kanisani. Watu hawajakomaa, tunakimbilia kuwatambua kwamba gospel artist, na huyu mtu ameokoka leo, ajui hata mambo, hata ukimwambia kitabu cha Jude inapatikana wapi, ajui. Ajui hata vitabu zinasema nini. Unapea mtu Biblia ako ordained, lakini ukimuuliza kitabu cha Warumi theme verse, theme yake ni nini? Key verse yake ni nini? Atambui. Maana unapata watu wengi tujajiandaa, wajakomaa, wajaandaliwa kwa huduma. Hawa ndio watu wanaleta aibu katika ufalme wa Mungu, wajaandaliwa kwa huduma. Wakati ambapo watu wameandaliwa kwa huduma, wanakomaa katika hali ya huduma. Hii ndio inaleta tatizo katika ufalme wa Mungu, kitu ambacho pia kinasababisha watu kuanguka katika imani, haswa magwiji ambao wanaanguka, wanatuletea aibu, ambao wanafanya vitu ambao zinaleta kejeli, ambao wanafanya ufalme wa Mungu inapata aibu, ambao wanafanya vitu watu wanaongelea vibaya ufalme wa Mungu. Ni kwa vile wanajivunia ulinzi ya wale ambao tunaita wafuasi wao. Wanajivunia ulinzi ya mtu anajua mi nitafanya, watu watasema don't judge. Watu wanatenda maovu kwa gospel na wanajua watu watasema don't judge. Wanatumia waraka vibaya sana. Mtu anatenda maovu anasema don't judge. Be the first to throw the stone. Gospel siku hizi watu wanafanya vile wanataka. Ukiongea unaambiwa don't judge. Ukifanya don't judge. Watu wanafanya, wasanii wa Injili, ma preachers wanafanya usherati, lakini wakitambuliwa wanasema don't judge. Biblia inasema we'll know them by the fruit they bear. Kuna wengine ni matunda Mungu anatuonyesha, au watu kumbe wako hivi, ni fisi ndani ya ngozi ya kondoo, lakini sisi tunasema don't judge, na pengine ni kazi ya Bwana kutuonyesha matunda yao, kutuonyesha zile vitu ambao wanafanya pale gizani, kutuonyesha yale wanafanya wakati ambapo hatuoni. Ni Mungu ana expose. Kwa hivyo wewe wakati ambapo uko mstari wa mbele, mtu anatenda maovu, mtu anapiga picha yake akiwa uchi, anatuma kwa mitandao kijamii, unasema don't judge. Pengine ni Mungu ana expose. Mungu ana expose. Mungu ana expose. Wewe unasema ati yo, ati hapana, don't judge. Kwa hivyo waende letu wanafanya maovu, don't judge. Wanafanya vitu vibaya, don't judge. Don't judge. Hizo ndo tunaambiwaga kila siku, don't judge. Don't judge, don't judge. Na mambo wanazidi kutenda ni maovu sana.
Ningependa ujue kitu kimoja. Mungu ni Mungu wa utakatifu, na Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kufanya mambo yake. Mungu ana expose. Nataka nitafute kitabu ambacho kinaongelea kuhusu Lucifer, vile Mungu alimuexpose. Nataka pale tujue ukiangalia shetani, Mungu anaongelea kuhusu Lucifer. Lucifer alikuwa ni moja ya cherubim, malaika ambaye alikuwa na sifa sana pale mbinguni na akatenda maovu. Niliongea kuhusu nyota. Ibada ya nyota ni uchawi, na wengine wanashindwa, mbona unaongelea hivyo na wale magwiji ndio wanahubiri kuhusu nyota. Nataka ujue kwamba shetani Lucifer anaitwa nyota ya asubuhi. Kwa hivyo wakati ambapo unakimbilia ibada ya nyota, ujue kwamba unaabudu Lucifer. Ukisoma kitabu cha Isaia 14, enda pale 12, inasema King of Babylon, bright morning star. Hii inaongelea kuhusu Lucifer. Hii mambo Isaia 14 na Ezekieli 28 inaongelea kuhusu Lucifer, ile utukufu alikuwa naye. Na ukisoma Biblia inatuambia kwamba Mungu alimuexpose kwa dunia. Zile tabia zake, vitu ambavyo alikuwa anafanya, Mungu aliexpose. Kwa hivyo wakati ambapo tunakimbilia, tuna protect watu waovu, tujue kwamba tuna hujumu kazi ya Bwana. Mungu alisema we should not judge, lakini Mungu hakutuambia tusicondemn. Mungu hakutukataza kukashifu. Mungu hakutukataza kuongea, kuambia mnatenda maovu. Mungu hakutukataza kuambia watu wakitenda maovu, kuwakanya, kuwakashifu watu ambao wanatenda maovu. Ati watu wanatenda maovu siku hizi unaambiwa don't judge. Mtu anafanya maovu ati don't judge. Biblia inatuambia we should not judge but we should condemn. Paulo akamkashifu Petero. Petero alikuwa ni mtu ambaye alikula na Yesu, lakini Paulo alimkashifu. Lazima tukue tayari kama kanisa kukashifu tabia mbaya, tukashifu tabia mbaya, tukashifu maovu. Ati mtu anatenda maovu ati don't judge, don't judge. Leo nataka nikuambie Biblia inasema nini. Biblia yenyewe iliandikwa kukashifu. Biblia, madhumuni ya Biblia ni kutusaidia tuishi maisha ya utakatifu. Ati don't judge. Don't judge, don't judge. Sasa maovu inatanda kila siku, don't judge. Mambo ikitendeka mabaya, don't judge. Hii ndio kitu ambacho kinaendelea siku hizi kwa makanisa. Watu wanatenda maovu, don't judge. Mtu anafanya sex tape, don't judge. Mtu anapatikana pale ati ako club, msanii wa gospel ati alipatikana ndani ya club, tunaambiwa don't judge. Unapata ati pastor, kuna video nilikuwa naona mahali ya mapasta mabishop wanakunywa, lakini pale ikitokea pale unaambiwa don't judge, touch not the anointed one of God. Tunakubali maovu juu ya don't judge. Watu wanatenda maovu, don't judge. Nataka nikufunze, Biblia iliandikwa kwa madhumuni ya kukashifu.
Tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, twende pale 3:16. Maandiko inasema all scripture is inspired by God. It is useful for the teaching of the truth, to rebuke the error, correcting the fault and giving instruction for the right living. Hii Biblia imeandikwa kwa madhumuni ya kukashifu, kwa kuelekeza, kufunza kwa njia ya utakatifu. Kwa hivyo kama Biblia yenyewe inatuambia inaishi, Biblia madhumuni yake ni kukashifu. Mbona watu watende maovu na tukose kukashifu? Mbona watu watende mabaya na tukose kukashifu? Biblia inasema tukashifu ndio wengine waogope. Watu wanatenda maovu kwanza hapa Kenya. Gospel artists wanatenda maovu, wachungaji wanatenda maovu, lakini hakuna mtu anawakashifu. Because don't judge. Na Biblia inasema we should rebuke. Kuna utofauti ya kurebuke na kujudge. Kuna utofauti kati ya kurebuke na kujudge. We have not judged you, we are rebuking you. Wakati ambapo unapiga picha za uchi, we are rebuking you, we are not judging you. Maana Biblia inasema forgiving instruction for the right living, kukuelekeza kwa njia ya utakatifu. Tuwe tayari, tukubali kurekebishwa, tutubu. Si mbaya kutubu, lakini hizi makutubu za PR, ati lazima niende kwa kanisa, mchungaji anajulikana, niite media waone nikitubu, na unajua kwamba unaishi kwa maisha ya dhambi. Lazima tukashifu, tutakwambia usitende hivyo tena. Lakini siku hizi hakuna mtu ambaye anaambia watu kuwakashifu. Watu wanatenda maovu, watu wanatenda maovu usiku na mchana. Ndio maana hatupigi hatua, ndio maana Christianity hatuvutii. Kuna mzee najua ambaye alikuwa wife batterer na ni mzee wa kanisa, mpaka majirani wanasema sisi hatuwezi kwenda pale, maana anapiga mke wake mchana wakati watu wanaona. Lakini huyu mtu mke wake amekuja kwa kanisa mara nyingi sana, anaambia mchungaji, huyu mwanaume ananipiga kila usiku, lakini mtumishi wa Mungu hawezi kumkashifu. Wife batterers wako wengi kanisani, wale watu ambao wanadhulumu wake wao wako wengi kanisani, lakini wachungaji wanajua, lakini hawawezi kuongea. Biblia inasema tuna rebuke. Kanisa lazima tukue tayari kurebuke maovu. Tuambie watu wanatenda mabaya, tuambie watu hii njia si ikupeleki mbinguni, hii njia si njia sahihi. Hiyo ndio maana Biblia inataka to rebuke error, correct the fault. Hii ndivyo Biblia inavyotufunza. Kitu cha mwisho ambacho kinasababisha Wakristo waanguke, wale magwiji, askofu, watu wakubwa, wachungaji, nini nafanya wanaanguka? Hawazingatii, watazami na kuomba. Wewe mtumishi wa Mungu, hauko tayari kuomba, hautazami uone hii ni shetani. Nilikuambia kwamba kuna mbinu ambayo shetani anakuja. Kuna tabaka za wale mapepo. Lazima utazame ujue hii ni shetani. Hii ni kazi ya shetani. Wakati ambapo wachungaji kwanza siku hizi wanakaranga nywele mbaya sana, wamepiga facial, wachungaji wanakuwa smooth. Mpaka wakina mama sasa wasikii neno, wanatamani tu mchungaji. Mchungaji anakaa msoft, ameng'ara, amepiga facial mbaya sana, hana spot hata moja, amefanya pedicure, amefanya manicure. Sasa ule binti anamtamani, anatumiwa na shetani, lakini mchungaji haoni huyu binti anatumwa. Unaenda pale leo anavaa ile rinda fupi, anakuambia mchungaji, can I take you out? Mchungaji mpumbavu anakubali, hey, my daughter, take me. Unaenda pale, alafu baadaye kuna kitu kinatokea pale, mnafanya aibu. Hujatazama uone hii ni nguvu ya shetani. Uone huyu msichana mbona anataka kupeleka out, unakubali tu, unadanganywa, unakubali, maana we don't watch and pray. Vitambi tu zinateremka kama za stove. Askofu wanashindana kuwa na vitambi, hawana wakati wa kuomba, ndio maana wanaanguka. Hawana wakati wa kutazama, ndio maana wanaanguka.
Uko na mstari wa mbele mambo ya maombi. Kanisa yako hakuna siku iko na maombi. Kanisa yako tu iko tu na mambo ya raha tu, business summit, couple summit, sijui nini, mambo ambayo siani na ufalme. Hakuna siku nasema we need to go to prayer. Kuna wachungaji hata ukiwauliza nitajie prayer center mahali popote hawajui, maana maisha yao ya maombi ni kidogo sana. Ndio maana watu wanaanguka. Wasanii wa injili wangapi utawaita kesha wakuje? Hawawezi. Wanapenda kuenda pale mahali pa kuruka, inua mikono juu ya hewa, dakika 2 wameenda. Mambo ya maombi hawataki, ndio maana wanaanguka. Hatutaki maombi, ndio maana tunaanguka. Hatuko tayari kuomba. Yesu akaambia mitume muombe hata risali moja. Kanisa pale unapata inaanza saa 2, mida saa 2 mpaka saa 4, lakini watu hawaendi kanisa. Tutaki kuomba, ndio maana tunaanguka virahisi. Tunaanguka sana maana tupendi maombi. Hiyo ndio siri ya kusimama wima. Kanisa yenye haiombi ni kanisa ambayo imekufa. Familia ambayo haiombi ni familia ambayo inaishi kwa time bomb. Wakati wowote hiyo bomu inaweza kulipuka na waachane. Maombi ndio inashikilia. Yesu akaonyesha mitume mambo ya maombi. Kanisa ya mitume ilikuwa na nguvu, maana waliomba sana. Wali tofauti na wakati huu. Wale watu waliomba sana na walihubiri kidogo na mambo ilitendeka. Wakati huu tunaongea sana, tunaomba kidogo na hakuna kitu inafanyika. Wakati wa mitume walikuwa wanaomba sana, walikuwa wanaomba, walijulikana kwa maombi na walikuwa wanaingia tu hekalu dakika kidogo na chapa neno na mambo inatendeka. Siku hizi tumekuwa unapata kanisa wakati wa kuomba ni dakika 10, wakati wa mahubiri unapata ni hata 2 hours. Wakati wa mitume ilikuwa vice versa, walikuwa wanaomba sana na wanahubiri kidogo na mambo inatendeka. Lazima tuwe tayari kuomba. Kanisa ndio isimame wima, lazima tuombe. Familia ndio zisimame wima, lazima tuombe. Taifa ambayo inaomba ndio taifa ambayo inastahimili, ndio inanawiri, ndio mambo yake inakuwa inastawika. Lazima tuwe tayari kuomba. Ningependa nimalize na kitabu cha Mathayo. Kwa nini tuombe? Ndio tusimame wima. Hizi aibu za kila siku, scandal imekuwa ya Wakristo, scandal imekuwa ya pastors, scandals, mchungaji amefumaniwa akikula uroda sijui wapi, zimejaa siku hizi. Kwa nini? Wanakosa maombi. Wakati ambapo unafanya maombi, ujue kwamba shetani anakuogopa. Shetani haogopi title, shetani haogopi sura yako, lakini shetani anaogopa muombezi. Shetani anaogopa mtu ambaye anaomba. Haogopi ati wewe ni kama shetani anasimama mbele ya Musa, we ni nani? Kama shetani anasimama mbele ya Juda, high priest, we ni nani? Shetani anaogopa mtu ambaye anaomba. Kama we ni mtu ambaye anaomba, ujue kwamba shetani atakuogopa sana. Lakini kama we ni mtu ambaye uombi, ujue kwamba wewe hata kama unahubiri, shetani anaona huu ni walkover, nitampitia kama gari ya miraa, maana huu jamaa aombi. Lazima tuwe tayari kuomba. Kitabu cha Mathayo 26. Mbona tuombe? Mbona tuombe? 41. Yesu anafundisha mitume wake, anawaambia keep watch and pray that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Keep